Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 43 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kuna ukosefu wa miundombinu ya kusafisha na kutibu maji katika halmashauri ya mji wa Kasulu. Ila ili kutatua changamoto, serikali imekamilisha ukarabati wa chujio la maji la Kabanga ambalo limeanza kufanya kazi. Chujio hilo lina uwezo wa kuchuja maji jumla ya lita milioni 1 kwa siku. Aidha, ujenzi wa machujio ya maji kutoka vyanzo vya maji vya Mto Chai na Miseno umeanza na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Aprili 2024. Machujio haya yatakuwa na uwezo wa kuchuja maji jumla ya lita milioni 3 kwa siku. Kwa sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 15. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mradi wa maji wa miji 28 imeanza ujenzi wa chujio la maji kutoka chanzo cha maji cha Mto Ruchunji. Kwa sasa mradi huo utekelezaji wake umefika asilimia 5 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Aprili 2025, ambapo chujio hilo litakuwa na uwezo wa kuchuja maji jumla ya lita milioni 15 kwa siku.
Mheshimiwa Genzabuke.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Pamoja na majibu mazuri, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa kuweka mji wa Kasulu kati ya miji 28 itakayonufaika na mpango wa maji. Swali langu la kwanza, kwa wakati huu ambapo kuna mlipuko wa kipindupindu, je, serikali ina mpango upi wa dharura wa kuweza kuwasaidia wananchi wa Kasulu ili kuondokana na tatizo la maji machafu? Swali langu la pili, katika halmashauri ya Kasulu DC zipo kata ambazo tayari zimeshachimba visima lakini maji hayajasambazwa kutokana na ukosefu wa miundombinu ya mabomba. Kata hizo ni kata ya Kasangezi, Rusesa, Kurugongo na Shunguliba. Ni lini serikali itamaliza matatizo hayo katika kata hizo nilizozitaja?
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Genzabuke kama ifuatavyo. Kwanza tupokee pongezi zako na tumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ameweza kupigania huu mradi wa miji 28 sasa tayari unatekelezwa. Na kuhusiana na mlipuko wa kipindupindu, Mheshimiwa Genzabuke, sisi kama wizara tuko imara sana kuona kwamba kama chujio halipo, lakini tunatibu maji kwa kutumia chlorine, hatutoi maji bila kuyatibu. Kwa hiyo huenda maji yakawa na tope kidogo, lakini yametibiwa na klorini, kwa hiyo vidudu vinakuwa vimeuliwa. Na tunawasihi wananchi kuhakikisha wanachemsha maji, wanakula vyakula vya moto ili tuweze kupunguza maambukizi ya kipindupindu. Mheshimiwa Naibu Spika, visima tayari bado kusambaza. Tayari serikali tumeanza kufikia visima vyote vilivyochimbwa na vina maji ya kutosha kuona tunaleta usambazaji, lakini vile vile kama kisima kina maji kidogo tunaweka japo vichotea maji viwili vitatu katika lile eneo ili wananchi waweze kufikiwa. Hivyo ni kupongeze dada yangu Josephine kwa ufuatiliaji huu, na niseme kwamba tutakuja kuhakikisha visima vyote vilivyochimbwa vinaweza kuleta tija ya wananchi kupata maji safi na salama bombani.